Habari gani mtazamaji wa Toka Zamani TV, siku nyingine nzuri kabisa Alhamis, ni kukaribishe katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV, na leo kama ilivyo ada tunayo magazeti mbalimbali mikononi mwangu. Ninalo gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Nipashe, bila kusahau gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia ninalo gazeti la michezo na Mwanaspoti. Haya ndiyo magazeti ambayo tutakwenda kuyatazama, habari ambazo zimepewa kipaumbele kunako magazeti haya. Asante kwa kutuchagua, usisahau kulike na kusubscribe. Lakini kikubwa tufuate katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na moja kwa moja tuanze kwa kulitazama gazeti Habari Leo. Ikumbukwe leo magazeti karibu yote habari ambayo imepewa kipaumbele ni kuhusiana na ziara ya Rais wa Tanzania Rais Samia kule nchini Kenya. Kwa hiyo kwa ujumla magazeti yote yameandikwa kuhusiana na habari hii. Hapa gazeti la Habari Leo limeandika Samia Tanzania Kenya ni wabia. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru ataka ushirikiano badala ya kushindana. Habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini Habari Leo limeandika Majaliwa awapa neno wapiga kura Buhingwe na Muhambwe. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Gazeti la Habari Leo limeandika daktari kula sana hatari mwezi wa Ramadhani. Habari hii ni katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ni Mdee wenzake wafutiwa kesi vurugu gerezani. Habari hii ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari, tarehe 6 leo mwezi wa 5 mwaka 2021, Ramadhani 23. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, ninalo gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe katika habari picha linaonyesha picha ya Rais Samia hapa akihutubia bunge kule nchini Kenya, huku habari iliyopewa kipaumbele funga kazi ya Samia, siku mbili tu Kenya za badili mwelekeo, fursa mpya za wagusa wengi, vikwazo mipakani kumalizwa, Kenyatta agiza Watanzania wasisumbuliwe, mahindi yaingie. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia Kenyatta walivyofungua milango. Hapa imeandikwa milango minne ambayo imefunguliwa kutokana na kukutana kwao kule nchini Kenya. Jipatie gazeti lako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi gazeti la Mwananchi. Mfumo wa elimu nchini watikisa bungeni. Habari hii ni katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi pia limeandika tahadhari virusi vipya vya korona. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni simanzi ya tanda kifo cha mmiliki wa hoteli Golden Rose, mabasi ya KBC. Habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika Mahalu alivyoachiwa huru ndugu wa mwaga chozi. Habari hii ni katika ukurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Teddy Mapunda acha simanzi kwa wanahabari. Habari hii ni katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika aenda jela miaka 30 kwa kulawiti kanisani. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Uhuru. Kama ilivyo magazeti mengine, gazeti la Uhuru limepambwa na picha hapa ikimwonyesha Rais Samia akihutubia bunge kule nchini Kenya. Uhuru ukweli daima lenyewe likiandika Samia atikisa bunge Kenya, shangwe za tawala kutokana na mvuto uzito wa hotuba yake. Pia aweka historia kwa kuwa rais wa pili wa nchi nyingine kuwahi kuhutubia wabunge wa Kenya baada ya Jakaya Kikwete. Habari iko ndani zaidi inapatikana katika gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Mawaziri wapewa wiki mbili kumaliza msongamano na Manga Holiholi Taveta. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika gazeti lako la Uhuru. Gazeti la Uhuru limeandika neema tele kilimo cha karafuu, bajeti ya kwanza ya Dr. Mwinyi. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Majaliwa atabiri makubwa Buhigwe. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru kweli daima. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti la Majira. Gazeti la Majira kama yalivyo magazeti mengine, habari iliyopewa kipaumbele ni kuhusiana na ziara ya Rais Samia nchini Kenya. Samia atema cheche kwa wabunge Kenya, Awashukia wenye mioyo ya choyo, maono mafupi na akili mbovu ni wale wanaoamini nchi hizo zinaweza kuendelea kwa kuiangusha nyingine. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika mshindwe nyinyi, habari hii ni katika ukurasa wa 4. Mshindwe nini? Jipatie nakala yako ya gazeti la Majira. TANESCO yasaidia vifaa tiba hospitali ya Bombo. Habari hii ni katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Majira limeandika kesi ya wafuasi Chadema kuvamia gereza ya Futu. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Lakini Majira pia limeandika kortini akidaiwa kufanya mapenzi na mtoto wake. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Mifugo yote kuuzwa kwa kupimwa uzito. Habari hii ni katika ukurasa wa 11. Lakini serikali yarudisha huduma za usafiri Kiswere Terminal. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Jipatie nakala yako ya gazeti la Majira leo Alhamis tarehe 6 ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika mahindi ruksa Kenya ni yaliyokwama mpakani, Kenyatta ataka yaondolewe mara moja. Rais Samia asema uhasama sasa basi. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika NHIF yatekeleza agizo la rais. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika kilichomuua Teddy Mapunda. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika mwanafunzi adaiwa kujitoa ujauzito kwa kijiti. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika majibu ya DNA, padri anayeshtakiwa kubaka sasa tayari. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Nipashe pia limeandika LHRC yapendekeza mchakato wa mabadiliko ya sheria kandamizi. Habari hii ni katika ukurasa wa 4. Jipatie gazeti lako la Nipashe Alhamisi ya tarehe 6 ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Sasa tulitazame gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari lenyewe limeandika ni ziara ya mafanikio, Rais Samia asema imevuna mengi na kufungua milango mingi, akemea wanaochochea uadui kati ya Tanzania na Kenya. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti lako la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Majaliwa azindua kampeni CCM uchaguzi mdogo Buhigwe. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini Jamvi la Habari limeandika yatokanayo. Hapa yameandikwa mambo 10 ambayo yanatokana na ziara ya Rais Samia nchini Kenya, ambayo kwa undani zaidi utayapata mara baada ya kupata nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani katika magazeti tulionayo siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limepambwa na picha hapa ya wachezaji na makocha wa timu za Simba na Yanga, bila kusahau timu za barani Ulaya, huku habari iliyopewa kipaumbele ni Simba pasi 2 bao, Gomez awapa mastraika mbinu mpya, moto wa Morrison Mugalu usipime. Habari hii kwa ndani zaidi inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika mkali wao Mugalu ametupia nyavuni mabao 8 katika ligi kuu bara, atawakera mzee wa kuwakera BM3 amekuwa mtamu kinoma kwa sasa. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Europa League leo, AC Roma vs Manchester United saa 4 kamili usiku. Nabi a wapi awataja Chama Luis CARLINHOS azua hofu. Ligi kuu Jumamosi, Simba na Yanga saa 11 jioni kwa Mkapa. Mechi 8, asisti 3, mabao 3. Habari hii ikiwa imepambwa na picha hapa ya kiungo huyu wa klabu ya Yanga Carlos CARLINHOS. Hivi ndivyo gazeti la Mwanaspoti lilivyoandika. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Katika michezo, gazeti la Nipashe limeandika Gomez hesabu za Kaizer Chiefs CAF kwa Yanga. Habari hii ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe. Na gazeti la Nipashe michezo ndio linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Mei 6 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina, nikushukuru kwa kuchukua muda wako kuitazama Toka Zamani TV. Endelea kuwa mwanafamilia ya kwetu kwa kulike page yetu ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia usisahau kulike pamoja na kusubscribe katika channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa ya habari mpya ambazo zinawekwa kupitia Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.